Kwamba upasuaji na ukaguzi wa maiti ya mwanaharakati Caroline Mwatha ambaye mwili wake ulipatikana katika hifadhi ya maiti ya City hapo jana unatarajiwa kufanyika hii leo. Mwanaharakati huyo alitoweka siku 7 zilizopita mtaani Dandora alikokuwa amempeleka mwanawe shuleni. Kupata kujua mengi basi kuhusiana na yale yanayojiri katika hifadhi hiyo, tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Hassan Mugambi. Hassan, tueleze kufikia sasa pengine mmearifiwa upasuaji huo na ukaguzi utafanyika muda gani na ni kipi ambacho kimejiri kutoka kwa pengine jamaa za marehemu? Kuna tetesi zozote? Kuna mshukiwa yoyote ambaye ameweza kushtakiwa ama kutuhumiwa na mauaji hayo?
Naam, shukran sana Mwanahamisi. Hadi kufikia sasa tuko hapa katika hifadhi ya maiti ya City, na hadi kufikia sasa naweza kuthibitisha kwamba bado upasuaji huo haujafanyika kwa sababu moja au nyingine ambazo watakuwa wanatuelezea wanafamilia ambao wameweza kuzungumza na maafisa hapa katika hifadhi hii ya maiti ya City. Na sasa tunajumuika tu na baadhi ya wanafamilia wake Caroline Mwatha ambaye alipatikana akiwa amefariki hapa hapo jana baada ya kutoweka siku 7 zilizopita katika eneo la Dandora. Na sasa labda kama kwanza kabisa utatueleza tu je, upasuaji umefanyika, na kama bado hujafanyika unaona kama utafanyika leo?
Upasuaji bado hujafanyika, tulikuwa tunakuja kwa ajili ya hiyo ndio tuweze kutransfer mwili tupeleke another mortuary. So tumekaa, baadaye tukaambiwa upasuaji haitaweza kufanyika leo sababu ya other developments of which we don't know the developments. Tukaambiwa until Monday ndio postmortem itaweza kufanywa, na sisi we are not ready to go to wait all that time. Caro alipotea 7 days ago, one week. Sasa turudi tungojee another week, we are not ready for that. Tunaomba sababu tumeambiwa yule pathologist ambaye anakuja kufanya hiyo kazi ako Naivasha. Tunaomba tu kama ana nafasi ya kuja hapa tuorganize, tupeleke Caro pahali yako afanyiwe hapo na endelee na kazi yake. Sisi tunataka mwili yetu ifanyiwe upasuaji ndio tujue ni nini hasa. Na ni leo. Ni leo sababu we are not ready to wait. Saa hii tunaongea, my wife is very sick. Alifaint jana hapa wakati aliona Caro, alifaint hakupata fahamu hata kidogo. Na nilimwacha kwa nyumba akiwa hali mbaya. Nikamuitia my sister aweze kumkalisha. Saa hii akisikia hiyo maneno tunaongea hapa, sijui pengine wanataka kuua bibi yangu in another way. Caro ameenda sasa nipate maiti ingine kwa nyumba. That thing I cannot bear it. And I'm ready to stay here. I can make this to become my own until the right is done. Yeah. Tena kitu kingine, jana tuliitwa Buruburu. Tukaenda kuverify another body ambayo tulikuwa tunaambiwa iliuliwa Karatina. Tukaenda tukaverify tukakuta huyo si mtoto wetu. Tukakaa, tukaenda tukaandikishwa statement. Alafu baadaye jioni nikapigiwa simu. Tukaambiwa tukuje tu verify another body hapa. Sasa kitambo tufike hapa tulikuta watu wengine wame verify that is Caroline Mwatha, na tulikuta media wote wako hapa. Nataka kujua huyo aliverify ni baba gani huyo, na mimi ndio baba ya Caro na sikuwa nimeverify. Nani aliweza kuambia media this is the right body? Ni nani alifanya hiyo kazi? Na walijuaje this is the Caroline? Ama walikuwa na kitambulisho chake sijaiona. Sijui vile walijua. So that is another issue of which I will look a lawyer to follow it up. Yeah.
And they are claiming the body was here on 7th. 7th, my brother-in-law was here.
And 7th and the 9th, they came looking for the body.
And 9th, and 3 days they have been here looking for the body. There was no body. But yesterday, they claim the body was here. So if you check even the details who brought the body here, they are not even clear with the information because the body was brought here by the lady by the name Agnes.
No, and Grace, Grace, Grace.
Grace. And if you check their documents in the Kenyatta, they say Caro was brought in Kenyatta by the husband, by the name Greg. So I don't know how many husband Caro is having.
What was your last communication with Caro?
On Wednesday, we were chatting on WhatsApp. And when she disappeared and her phone was off, the same phone call that was off and miscalled me. And I called and somebody picked the phone, but he was not talking. So there are some things that are not adding up because this phone has been off. Everybody has been trying it, but the same phone call is miscalling me. Then I'm wondering, why me? There are so many people. You have a sister, you have a father, you have brothers, but they're only me. So this is somebody who was knowing what is going on. This is the husband number. And There is something we are being not told here. Because they are claiming of abortion. If you are pregnant and you know it's illegal, why should you wait for 5 months? And if you are aborting, why would you switch off your phone? Does the abortion and the phone have anything to do? Are there radiation or anything is adding to the hospital to affect the abortion? And if somebody is aborting, is he aborting through the thigh? She has a very big cut on the thigh.
Deep cut in the thigh.
Very big
And another one in the stomach.
So there's something we are not being told here. And as per my own, if any abortion happened, maybe they are using this as a cover-up of the story. Maybe there's abortion that happened, but now this one is being used as a cover-up because they have the details, they have the hospital, so they will arrest everybody for this. And this is used as cover-up.
Labda tueleze tu kama haki mnafanya.
I think we've heard from the father and the husband, and as human rights defenders, there are very many inconsistencies in this story. As they've said, it's not adding up. And we went to Kenyatta Police Post yesterday. The information we got there is totally different from what is recorded here at the city mortuary. Right now, we are ready. By last evening, we were all clear that we are going to perform the autopsy this morning, but we've just gotten information. The government pathologist is not there. We have our independent pathologist. The family is ready. Everyone is ready. But then the government is saying we have to wait until next week. What is it that they're trying to hide? Why are they postponing? Naivasha is just 1 hour away. We are told the government pathologist is in Naivasha. Why can't he come? If it's too much, should we carry the body and take it to him so that we do the autopsy? So we don't understand. We are all here. We want to know the truth, but someone is dilly-dallying. Someone is playing around, and this is what is causing a lot of anxiety. That's why we've mobilized. We've asked colleagues to come here. If we don't get this autopsy done, then it's to the streets. We will go, because we can't allow for this. Justice delayed is justice denied, and we can't continue in this way. Yeah.
Shukran sana Mwanamisi, kama unavyosikia hivyo ndivyo mambo yalivyo hapa katika hifadhi ya maiti ya City, wanaharakati wakisema hawataondoka hapa hadi upasuaji huo ufanywe, na iwapo kama basi Johansen Oduor, mpasuaji mkuu wa maiti serikalini, hatakuwa mwenye kufika hapa, wanasema kwamba wana uwezo pia wa kubeba mwili huo na kupeleka hadi Naivasha pale ambapo yupo, lakini hawatoruhusu upasuaji ufanyike siku ya Jumatatu kama wanavyoambiwa.